Ahlan wa sahlan, karibu sana mwanafamilia, karibu sana mdau wa Mashushu TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo tunakuwa tunazikusanya kwenye meza yetu ya habari na kisha tunazileta kwako mdau na mtazamaji. Kama bado hujaungana na familia hii kubwa, unaweza ukafanya hivyo hivi sasa kwa kubonyeza button ya subscribe na kisha alama kengele itakuja hapo. Bonyeza alama kengele ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote. E bwana, kuelekea mechi ya Kariakoo, dabi ya Kariakoo, kumekuwa na tambo nyingi sana. Yes. Ahmed Ally amefunguka mazito kuelekea mechi hii. Amesema Jumapili lazima sisi ndio wengi, maana sisi ndio wenyeji. Tunataka kutawala mchezo kuanzia jukwani hadi uwanjani. Tunataka nusu na robo wawe mashabiki wa Simba, sehemu ndogo inayobakia ndio wakae mashabiki wao Kuria. Utamaduni wa kugawana uwanja tunataka tufute. Lakini pia tumekuwa na matokeo mazuri msimu huu. Tumeshinda mechi zote za ligi na tumefanya vizuri kuliko mpinzani wetu. Tunakwenda tukiwa tunajiamini, hakuna timu ya kuhofia Tanzania. Timu zote zilizopo Tanzania tunazimudu, na Jumapili tunakwenda kufanya tunachotaka, kushinda. Ahmed Ally. Lakini pia ameendelea kusema mchezo wa Jumapili umebeba taswira ya mpira wa Tanzania, na hivyo tukaona kudumisha utamaduni wetu, tukutane hapa tule biliani, tununue tiketi ya Jumapili, twende uwanja wa Mkapa. Hii ni ishara kwamba tuko tayari. Simba Sport Club tumekuwa na matukio mbalimbali ya kudumisha Tanzania. Jumapili tuna kazi moja tu, kwenda kumnyoa Yanga, na kama kuna mwana Yanga amekula biliani letu, basi Jumapili atalitapika. Kila mtu akate tiketi yake na andae jezi yake nyekundu au nyeupe. Simba tumejiandaa vizuri kwenda kuendelea pale pale tulipoishia kwa Kibu Dennis mgeni rasmi. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally kuelekea mchezo wa dabi siku ya Jumapili, akiwa pale Temeke, akiendelea kutia hamasa kwa mashabiki kuhudhuria mechi hii ya Jumapili Novemba 5, ambapo amejinasibu na kusema kuwa ni siku ya Simba kwa sababu Simba ndio atakuwa mwenyeji wa mchezo huo. Kwa hivyo lazima wana Simba wahakikishe kuwa wanajaza uwanja na robo tatu ya uwanja Simba pekee ndio waweze kutawala zaidi. Yes, kwenye comment wadau wanasema nini kwenye upande wa comment kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Ahmed Ally, kwa sababu yes, tumefahamu watu wamekuwa waishiwi maoni ya hapa na pale kwenye kila kitu ambacho wanakuwa. Anasema wewe msemaji wa Makolo, hisabati uliosoma shule gani? Hakuna kitu kinaitwa nusu na robo, inaitwa robo tatu au kitaalamu. Anyway, tutawashangaza. Anasema mbona umeanza kujificha mapema hivi? Anasema Jumapili utopolo na kula tano, yani watasema na mpaka waseme. Anasema utopolo ameyakanyaga sana raundi hii. Huyu anasema kwa nini isiwe Afrika? Okay, hizo ni comments za wadau, naendelea kupita nazo kuona ni kitu gani ambacho wameandika hapa kwenye comment section kutokana na hicho ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, ambapo ni maandalizi ya Kariakoo Derby siku ya Jumapili, na mashabiki wameendelea kutoa komenti zao mbalimbali kwenye kurasa za msemaji, lakini kurasa za Simba Sport Clubs, na mimi nakusogezea hapa ili kusudi uweze kujua yale ambayo wameweza kuyazungumza. Asante sana. Hii ni Mashushu TV, as the brand of East Africa. It is another beautiful time tena tumekutana na tumeweza kutizama mambo kadha kadha yanayohusu michezo, na bila shaka utakuwa umeenjoy na umefahamu mengi zaidi siku hii ya leo. Nikusihi na nikwambie tu endelea kubaki na sisi kila siku ya Mungu.